Vipengele vya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mungu anajibu, watu wanavikosea. Mimi kuna siku niliwahi kumwombea dua mtu nyumbani kwake, mkubwa tu, simtaje jina. Basi nishaeka kila kitu pale, naanza dua, namwambia bwana kachukue udhu. Namwona mtu anapita anaenda huku anarudi, anaenda huku anarudi. Bwana kachukue udhu, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. We bwana vipi, kachukue udhu. Mara mwisho akaniambia, kwani shehe umeuweka wapi? Anajitu hata udhu wake alijui. Yeye linadhania udhu unachukuliwa tu alafu unakuja unapewa. Ananiuliza umeuweka wapi? Nikaliona hili fala, nikamwambia kumbe hujanunua, unauzwa 300,000 udhu, lete hela. Kwa sababu nikamwona hili bwege hili. Yeye alijui udhu anauza udhu, mimi nimeuweka wapi? Mimi nachukua udhu na uweka wapi? Yeye linadhania udhu kwamba unabebwa tu hivi. Hajui. Kuna watu shehe wana mitihani shehe, wallahi wana mitihani. Ndio unamkuta mtu katika swala anaswali mguu mmoja kaeka nje hivi. Wewe bwana vipi mbona mguu uko nje? Anasema eti wakati natawadha pale bombani maji yaliisha, sasa mguu huu ulikosa maji. Kwa hiyo mimi hapo katika kuswali nikaona bora mguu huu usiingie kwenye swala, ndo naswali hivi. Duniani kuna shida kweli kweli. Tusomeni. Waislamu tusome, tuseme inshallah. Kwa hiyo leo shekhe anamalizia dua la maji. Lakini inshallah shekhe ametangaza hayo mafuta ya ajabu sana, na jana mliona kazi yake. Na wallahi wa billahi wa tallahi, mafuta yale kama kichwa kinakuuma ukipaka unapona hapo hapo. Mafuta yale kama mtoto anakojoa kitandani ukimkogeshea na kukojoa kuna kati. Yale mafuta kama mnasikia vishindo ndani ya nyumba, kama inafika mahala mnasikia mnaitwa nje, au inafika mahala mnasikia kwamba nyinyi mchanga unamwagwa, wallahi wewe chukua, pigia deki ndani, umemaliza hilo swala. Sijui tunaelewana? Wewe pigia deki ndani, wewe umemaliza hilo swala. Inafika mahala mitoto haina akili shuleni. Uongo kweli? Toto unalituma hapa kanunue majani ya chai, sukari, linapita kukalili majani ya chai, sukari. Likifika mbele unga ngano, unga sembe, unga ngano, isha sahau tayari mikwenzi ya wachawi usiku hiyo. Sasa usipate tabu, nyoa zile nywele zake alafu pitisha katika mishipa fahamu yale mafuta, ndani ya siku 7 anarudi katika hali ya kawaida. Tusemeni inshallah. Kuna watoto wanadondoka mashuleni, uongo kweli? Hawajafanya lolote, maskini ya Mungu, wanaonewa tu. Yale mafuta kila wakienda shuleni wapake ndani ya siku 7, wasipake mafuta yao yoyote, wapake yale mafuta kama ndiyo mafuta yao ndani ya siku 7, mchezo unamalizika. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Wale watu ambao usiku wanaota wanafanya jimai au wanaota wanafanyiwa jimai, maana kuna jini anaitwa Ashiku, jini mahaba. Huyu jini akiingia kwa mwanamke unaweza kuwa mzuri wa aina yoyote, lakini barabarani hata mambo ulizwi na barua, mtu akija analala mbele. Na wengi hapa mpo wazuri na mjaolewa. Shehe anataka mke hapa, kamtoa yale sema. Na mashehe nao watapata wake siku hizi wazuri. Unafikiri shehe anapata mke mzuri? Tutaishia hao kupata tu pangu pakavu tia mchuzi goma liembe. Maana utasikia kwanza anaulizwa mshenga. Njoo mshenga. Anafanya kazi gani huyu? Sasa huyu mwalimu wa madrasa. Amlishe mwanangu misaafu. Wanashauriana huko, ndio ushakosa mke huko. Lakini lija jitu hapo balobalo, lishapiga t-shirt yake na jinsi yake, kiatu chake namba 5 linavaa kiatu namba 10, katika kiona kona kiatu kinaanza kutangulia kabla mwenyewe hajafika. Alafu nakuwa na wajinga wenzao 5 6 pembeni linashuka mistari. Ya 1 2 3 naruka kama chatu, 4 5 6 mvua za masika, 7 8 9 washikaji wanatisha, 10 naongeza najua mtageza. Wenzio wanamwambia kamua baba, kamua baba. Ndo msela huyo. Wewe unamtaja Mungu leo chizi. Panda gari hapa unaenda Kariakoo, kaa sita watu watano nyuma, piga kilemba chako na kanzu.
Gari limefika Charambe, toa tasbih, anza la ilaha illallah kwa sauti, subhanallah. Waliolokana wote watasogea pembeni wale. Afu ataanza kipande cha baba washakiroga hiki. Tena nyingine anamaliza kwa akachukua mke wa mtu, maana uchawi mbaya huu. Eti la ilaha illallah uchawi mbaya. Basi huyo akiambiwa tu bwana kuna mtu kaja hapa, anafanya kazi gani huyo mtu? Meneja wa benki au mwana Bongo Flava, utasema mama mkuu shua kanga na mayai kabisa hiyo chai. Yaani yule mtu anathaminiwa kwa sababu kaja vile afundishi madrasa. Mimi sijawahi kuelewa waimbaji wa Bongo Flava wanaimba nini, wallahi sijawahi kuelewa. Kidogo Harmonize ndo nilimuelewa. Ana wimbo wake mmoja tuliwahi kusikiliza zamani nikauelewa. Kama baba na mama ni nguzo ya dunia, wapende wote. Umeelewa bwana? Sio wa kike anacheka lakini wa kiume analialia bila msaada wowote. Lile dongo lilikuwa kubwa sana, aliimba. Siku ya pili yake Diamond akatokea akasema yule sio baba yangu yule.